Barabara ya Kakamega kuelekea Kisumu wamelalamikia kile wanachokisema kuwa ni matozo makubwa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Vihiga. Wakizungumza katika kituo cha mapato cha Keveye mjini Vihiga, waendeshaji hao wa matatu wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu katika eneo la magharibi ya Kenya, David Makoha, wamelalamikia ongezeko la matozo ya mapato kutoka shilingi 300 kwa siku hadi shilingi 600 na kuongeza kuwa hatua hiyo ni mbaya na kwamba waendeshaji wa matatu hawakushirikishwa. Hata hivyo, mkurugenzi wa mapato wa kaunti ya Vihiga, George Omusula, amesema kwamba uhusishwaji wa umma ulifanyika kabla ya kuongeza matozo hayo na kuongeza kuwa mkutano wa wadau utafanyika wiki hii ili kutatua swala hilo.
Ukilipa 50 shillings per entry. These guys wamefanya mkutano yao, public participation yao, wameweka watu wa mama mboga wao, wamekuja hao watu wa mama mboga wamejipresent kama watu wa matatu. Na mimi kitu nasema hivi, saa hii maisha imekuwa ngumu. Mimi kama mtu wa union, maisha imekuwa ngumu kwa hawa jamaa. Utapata gari saa hizi wamekuwa wakilipa 300 kwa siku. Ikifika mwisho wa mwezi, ukifika mwisho wa mwezi at least utakuwa umejipanga hapo ndani. Lakini sasa tukipiga saa hii 600 per day, 600 shillings kwa siku moja. Hiyo ni 18,000 kwa mwezi. Kwa maisha ya saa hii wote utapata namna gani?
County haiwezi kuchukua pesa 600 kwa kila matatu, haiwezekani. Uende hivi unatoa shilingi 100, ukirudi 100. Kwa hiyo tuende mkoto tatu, mkoto tatu ni 600. 600 huwezi toa per day kwa gari moja. Hata insurance ni shilingi 9,000 kwa mwezi, ni 18,000 hatuwezi tukatoa. Haiwezekani, tumekataa. Hatutalipa. Hakuna chochote ya kaunti tunapata, si hakuna stage, hakuna chochote. Tunashukia kwa barabara, tunaenda kwa barabara. Hawana stage, hakuna kulipa, tumekataa, hatutalipa.
Hatujahusishwa chochote. Ni jambo ambalo tunashtuliwa tu, hata tujui limetoka wapi na limekaliwa na wakina nani.
Yeah, we have had, after, you see, the Finance Act was done last year, it was ascended to by His Excellency the Governor. Now we are into a new year, and during the implementation of the Finance Act, we have had them because they are saying that 100 shillings is a bit high.
Tuangazie taarifa nyingine.